Kilio cha wachimbaji wadogo wa madini katika kijiji cha Saza, halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, cha kumtaka Rais John Magufuli awasaidie kimepata ufumbuzi baada ya serikali kumwamuru mwekezaji wa mgodi wa madini wa Shanta kuachia eneo la leseni namba 3 na kuachia wananchi. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Chunya mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amefikia maamuzi hayo baada ya kufanya mkutano wa wazi kati ya uongozi wa mgodi wa Shanta, halmashauri ya Chunya, uongozi wa mkoa na wananchi, na kubaini kuwa tayari mwekezaji huyo amerudisha eneo la leseni namba 3 serikalini, lakini akafanyika makosa na baadhi ya watendaji kutoka Wizara ya Nishati na Madini na kumrudishia mwekezaji huyo baada ya kuomba tena.
Sasa kwa sababu wewe kamishna ulifanya kosa, walisharudisha 50% na wewe tena ukawarudishia, tukubali sisi wizara ndio tulifanya kosa, hiyo leseni namba 3 kwa kuwa walirudisha, kwa hiyo tuhesabu limerudishwa. Wewe sasa ndio sasa wewe usiku mzima piga sala na Shanta kwamba nilifanya kosa, hilo eneo wacha lirudi ndio wapewe wananchi.
Awali mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro amemwambia Waziri Muhongo kuwa mgogoro mkubwa uliopo baina ya wananchi na mwekezaji huyo ni juu ya eneo la leseni namba 3 na kuomba maeneo ambayo yameshikiliwa lakini hayaendelezwi yanyang'anywe.
Sisi katika mkoa huu wa Mbeya tunao watu wenye leseni za uchimbaji 230 leseni, lakini ambazo zinafanya kazi ni kama 33. Kwa hiyo tukaomba hao wengine 197 hizi leseni ziangaliwe ili uwezekano wa kufuta fanyike, wapewe hawa wachimbaji wadogo wadogo.
Hizi ni shamra shamra za wananchi baada ya serikali kumaliza mgogoro huu, ambapo awali wamemweleza waziri kero zao, ambapo serikali imemaliza mgogoro huu, lakini pia ikasema maeneo yote ya madini ambayo yameshikiliwa lakini haendelezwi yatanyang'anywa na kupewa wachimbaji wadogo. Nikiripoti kutoka Saza Chunya mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Mtazamaji.